Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu na darsa, na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia video zetu, kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko na somo letu hili la hadithi juu ya kustafidi kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na tukiwa kwenye kitabu Matnul Arbaina Nawawiya, na leo tutaondokea hadithi ya 18. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo na sisi mwanzoni hadi mwishoni, tukitaraji faida kubwa itapatikana. Hadithi ya 18 kwenye kitabu hiki Matnul Arbaina Nawawiya ni hadithi ambayo kaipokea Abi Dharri ambaye anaitwa Jundubi bin Junadata. Hadithi hii na anwani inayosema taqwallahi taala wa husnul khuluqi, kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na kuwa na tabia njema, ndiyo ambayo yatazungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii. Taqwallahi, kumcha Mungu, wa husnul khuluqi, na kuwa na tabia njema. Na hadithi inasema an Abi Dharrin, hadithi kutoka kwa Abi Dharri ambaye jina lake ni Jundub bin Junada, wa Abi Abdirrahmani, na mwingine huyu ameipokea hadithi hii Abi Abdirrahmani ambaye ni Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhuma, wote wawili Mungu awaiye radhi. Ar-Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kala, kasema huyo Mtume, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu, kwa maana mtii Mwenyezi Mungu popote ulipo. Isije ikawa Mungu wako ni wa Zanzibar, ukenda hapo bara tena ndo uko huru mwenyewe kufanya uyatakayo. Isiwe unamwogopa Mungu ukiwa kwenye nchi yako, ukienda nchi nyingine kama Mungu hakuoni tena. Wako watu namna hiyo, akiwepo hapa si mzinifu, lakini na afike upande wa pili ni mzinifu wa kutupwa kabisa. Akiwepo mtaani pake ni mtu kama mtu mzuri, lakini akienda hapo Nungwi ni mzinifu wa kuuliwa. Tumefahamiana eh? Usimwogope Mungu kwa kuwa uko na fulani. Faida ni ya kwako na hasara itarudi kwako. Ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, popote ulipo, Mungu anakuona. Kwa hiyo mtangulize Mungu mbele. Usione kwamba baba hanioni, kaka hanioni, watu wa kwetu hawanioni. Mungu anakuona, anatosheleza. Viungo vyako ni shahidi, vinatosheleza. Malaika wanakuona na wanaandika, wanatosheleza. Ardhi uliyokaa ni shahidi, inatosheleza. Usawa uliokaa kufanyia maasi unatosheleza, utakwenda kukushtaki nao.
Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, mche Mwenyezi Mungu, yani mtii Mungu popote ulipo. Tumefahamiana? Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, lifuatishie baya jema. Kwa maana baada ya kufanya baya fanya jema. Na hii haikusudii kwamba ndio tuwe tunafanya mema na mabaya kwa kukusudia. Wewe ni binadamu, unaweza kuteleza. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, lifuatishie baya zuri, tamhuha, litalifuta baya hilo, lile zuri, tamhuha, litalifuta baya lile. Wa khaliqin nasa, kana watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia nzuri. Wa khaliqin nasa, kana watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia nzuri. Na kwa bahati nzuri tumesoma kule kwenye makarimul akhlaqi tabia nzuri, tumeeleza ni zipi, rejea kule. Tumeweka kifungu cha tabia mbaya, nguzo za tabia mbaya tumeweka kule nguzo nne, mojawapo ni aljahlu, nyingine alghadab. Tumefahamiana eh? Wa khaliqin nasa, kana watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia njema. Usiwaudhi watu wakatamani bora uondoke duniani. Kana watu kwa tabia njema, wawe wanafaidika kwa kuwepo kwako, na siku ya kuondoka kwako wasikitike, ili iwe ni sababu ya kheri kwako. Sio unakaa na watu siku ya kufa wanafurahi, wanapika pilau, wanashukuru. Hiyo ni dalili ya kuwa wewe ni mtu mbaya sana. Wa khaliqin nasa, kana watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia nzuri. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi Imamu Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun hasan, hii ni hadithi hasan yenye masharti manne. Fahamiana, adalatu ruwati, ittisalu sanadi kwanza, adalatu ruwati, adamu shudhudhi wa adamu illa, ina maana imepunguka dhabtu ruwati. Fahamiana eh? Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nakala nyingine zilivyo, hasanun sahihu, kwamba wengine wameisema hii hadithi ni hasani na masharti manne, wengine wameisema ni sahihi ina masharti matano na dhabtu arruwati, udhibiti wa pokezi. Tumefahamiana hapo eh? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mungu popote ulipo. Siku moja nilikuweko Pemba moja, narudi saa 2 kuna karibu 3 kutoa mawaidha sehemu moja, nikawa nimefuatana na mwenyeji wangu. Kule tunakokwenda ikawa kuna ngoma inapigwa usiku kwa sababu kesho ni harusi. Pana ngoma mbili, moja ya vijana wa kujitolea, moja ya watu waliokodiwa. Nimefahamiana? Nikamwambia yule mwenyeji wangu, shari hiyo tunayoelekea, lakini tumshuhudize Mungu kwamba tumeamrisha mema na tumekataza mabaya. Lakini nikamwambia, wewe ni watu wa lugha yako, ukisema tu atakufahamu huyu ni mwenzetu na iko chini ya njia, kwa hiyo kupita tu tusiwaambie kitu, hawasikii. Nikamwambia hawasikii hawa, lakini tutekeleze wajibu wetu. Kwa hiyo tulipofika pale yule mwenzangu mwenyeji akasema, ho, vijana vijana, akapiga kofi kwanza, wakazima ile ngoma. Akawanasihi, jamani, ho, Nyinyi vijana mnaopendwa na Mungu, si haki yenu kufanya hivi hivi hivi, shikamaneni na dini, haya ni maasi, msifanye. Kwanza nendeni tena mkalale. Wakasikiliza vizuri tu. Alafu yule mwenzangu akawaambia ittaqillaha. Wale vijana wamepita chuoni, maana pengine ndo mafunzo ya kuimba walikoyapata. Akawaambia ittaqillaha, wakamalizia wote kuonyesha hiyo hadithi wanaijua, haithuma kunta, weka. Tumefahamiana eh? Wa atbi sayyi'ata alhasanata, hawakujua mbele huko. Ambia weka, ikaanza kupigwa kwa kasi mpya na ari mpya. Basi sisi wenyewe tulicheka, ama vijana wale shabashi tena. Wanaimalizia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini kwa maana mshamaliza, mshatekeleza wajibu wenu. Anasema vipi? Weka, ikawekwa tena kwa spidi kubwa. Akasema basi Mungu shahidi, si kama kupita tusiwaambie, tumewaambia hawakusikia. Mefahamiana? Kwa hiyo isije kuwa kama hiyo, ittaqillaha haithuma kunta, weka, isije ikawa kama hivyo. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote ulipo. Wa atbi sayiata, lifuatishie baya, alhasanata, zuri, tamhuha, lile zuri litalifuta baya hilo. Wa khaliqin nasa, kana watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia njema. Anaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam tamhuha, lile zuri litalifuta baya, kwa maana lile baya lishaandikwa kwenye kurasa zako za amali. Tumefahamiana? Lishaandikwa kwenye kurasa zako za amali. Sasa ukileta zuri, basi litafutwa lile baya na lile zuri. Kwanza mtu ajue kwamba anao malaika wawili wanaohifadhi amali zake, kwamba wanaziandika Raqibu na Atidu. Huyu wa kuliani ndiye kiongozi na ndiye mkubwa wa huyu wa kushotoni. Kwa hiyo ukifanya jema, huyu wa kuliani huandika, hata iwe umelifanya kwa ria, kwa kuonyesha, ye huandika tu. Uchunguzi ni wa Mungu mwenyewe. Huyu wa kushotoni ukifanya baya, akitaka kuandika, yule wa kuliani humwambia subiri, msubirishe masaa 6 au 7 hivi kama hajatubia tena unaandika. Kwa hiyo umefanya baya kimakosa, ukafanya jema, iwe kwa kustaghfiru, iwe kwa kutoa sadaka, iwe kwa kutubia, basi wakati umewahi haraka, lile zuri litalifuta baya, kwa maana lile baya litakuwa halikuandikwa kwa sababu umelifanyishia jema na lile baya limefutwa. Kwa hiyo popote utakapoteleza wewe kama ni mwanadamu, basi fanya zuri. Tufahamiana. Umeutumia ulimi vibaya kusema uongo, basi faj'al makanahu tasbiha, nafasi hiyo sasa ifanye ni ya tasbihi, lete adhkari. Adhkari zinafuta madhambi. Kwa dhambi uliyofanya ni kubwa mno, toa sadaka kwa kadiri ya ukubwa wa dhambi yako, lakini haikusudiwi kwamba ndo tiba ya dhambi. Ukishafanya fanya zuri kwamba hiyo ndo mtindo wenyewe. Kama ni mwanadamu umekosea, utafanya mabaya we na mazuri utafanya, lakini napo hakika hapa nimekosea, haraka sana fanya zuri. Tumefahamiana? Ama kwa upande wa fiqhi ya hadithi, sababu ya kusema hadithi hii na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambayo imekuja kwa riwaya mbalimbali. Moja ya riwaya hizo, Ma akhrajahu Ibn Abdul Barri fi Tamhidi, ni ile aliyoitoa, yani aliyoipokea Ibn Abdul Barri katika kitabu Tamhidi. An Anas radhiyallahu anhu kala, kutoka kwa Anas miradhi Mwenyezi Mungu kasema, ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpeleka Muadhan Muadhi ila al-Yaman, Yemen huko kama ni gavana. Fakala, na akamwambia katika wasia wake, ya Muadhu, ewe Muadhi, ittaqillaha, muogope Mungu. Tanguliza hilo, ittaqillaha, muogope Mungu. Mungu anakuona, ogopa adhabu zake, ni mkali, usimwasi. Lakini wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kana watu kwa vizuri. We unakwenda ni mtawala, sio unatumia nguvu tu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kana watu kwa tabia nzuri, kwa tabia njema yani. Wa idha amilta sayi'atan, anaambiwa Muadhi, utakapofanya kosa, fa atbi'iha hasanatan, lifuatishie zuri. Fa atbi'iha hasanatan, lifuatishie zuri. Faqala, akasema Muadhi, kultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah min alhasanati, ili la ilaha illa Allah ni katika mazuri, kwamba angalau pengine nikifanya baya niseme la ilaha illa Allah. Qala, akasema hiya min akbaril hasanati, neno hilo la ilaha illa Allah ni katika makubwa zaidi ya mema, ni katika mema, ni katika min akbaril hasanati, ni kubwa zaidi ya yale mema, neno hilo, dhikri hiyo. Tumefahamiana? Lakini vile vile amepokea hadithi Imamu Ahmad kutoka kwa Abi Dharri radhiyallahu anhu kwamba Mtume amesema nini? Abu Dharri, kutoka kwa Abi Dharri kwamba amesema Abu Dharri, kultu, nimesema mimi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, allimni amalan yukarribuni min aljanna wa yubaiduni minan nari, hebu Mtume nifahamishe mimi amali nikiifanya hiyo itanikurubisha kwenye pepo na itaniweka mbali kutokana na moto. Qala, akasema Mtume, idha amilta sayi'atan, utakapofanya jambo baya, fa'mal hasanatan, fanya zuri, fa innaha ashru amthaliha, kwani hilo jema unalipwa kwa 10 mfano wake, wakati lile baya unalipwa moja kwa moja, halina nyongeza. Qala, akasema Abu Dharri, kultu, nikasema mimi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amina alhasanati la ilaha illa Allah, je, katika mazuri la ilaha illa Allah imo limo, kwamba ni neno zuri? Kala, akasema hiya ahsanul hasanati, hilo ni zuri ya mazuri, ni zuri zaidi ya mazuri. Hiya ahsanul hasanati, hilo ni zuri zaidi ya yale mazuri, yani ni jema zaidi ya yale mema. Kwa hiyo popote utakapojigundua nimekosea kwa neno, kwa kitendo, basi haraka fanya zuri, lete istighfari. Pengine jicho limeteleza ukamwangalia ambaye si halali kumwangalia, basi lete istighfari kikweli kweli, lete adhkari, basi thawabu zake zitalifuta baya lile. Mfahamiana eh? Kwa hiyo kwa muhtasari wa sherehe hiyo na kulingana na muda tutaweka hapo, lakini tuwe tunaelewa kwamba hadithi hiyo pia inatufundisha makarimul akhlaqi, inatufundisha tabia njema. Mfahamiana eh?
Na ndiyo siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi aliyopokea Hakim na wengine kutoka kwa Uqba ibn Amir al-Juhani, anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Uqba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia mimi, ya Uqbatu, ewe Uqba, ala ukhbiruka, nikwambie wewe, bi afdali akhlaqi ahli dunya wal akhirah, kwa bora ya tabia njema za watu wa duniani na hata wa akhira. Tasilu man qataka, muunganishe. Tasilu bimaana al-amri, mudhari kwa maana ya amri, muunganishe aliyekukata. Watuti man haramaka, mpe mwenye kukukosesha. Watafu amman dhalamaka, msamehe aliyekudhulumu. Hizi ni tabia njema za watu wa duniani na peponi. Anayekukata hakuthamini, wewe unamuungisha. Sio kwangu haji na mimi kwake siendi. Takuja kuwa kwangu haji na mwingine aseme kwangu nini. Muungishe anayekukata kwako haji, wewe nenda kwake kamsalimie. Fahamiana. Ana ugomvi kwako, usikubali kwa msipatane na yule, na pengine ni ndugu yako pengine, lakini mtu kaukosesha, mpe. Umefahamiana? Kaja kakuazima kitu, kakopa kitu, kuna siku kazunguka yeye na hakukupa, mpe. Usiseme hili kwa lile, mpe. Hii ni katika tabia kubwa nayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumpa yule ambaye kamkosesha. Lakini na mtu kakudhulumu, msamehe. Usiseme tutakwenda kuonana chini ya mkunazi. Mkunazi wa nani? Wa kwenda kuonana we, na uliambiwa na nani mtakwenda kukaa huko, mshtakiane. Watafu amman dhalama, kamsamehe aliyekudhulumu. Katika mapokezi mengine ya Imamu Ahmad, watasfahu amman shatamaka, futa ndani ya moyo wako kwa mtu aliyekutukana akakutolea maneno machafu, futilia mbali, uwe kama hujafanywa chochote na mtu yule. Umefahamiana? Ni maneno makubwa sana, mazuri sana. Na miongoni mwa ukamilia kwa imani ya mtu na sifa za wacha Mungu ni mtu kuwa na tabia njema na kuwa mzuri kwa watu kimashirikiano mazuri pia. Lakini miongoni mwa tabia njema ni bashashatul wajhi, ni kuwa na uso wa bashasha, walhilmu watawadhu, na kuwa na upole na unyenyekevu, watawaddudu ila nasi, na kuleta mapenzi kwa watu, wa adamu sui dhanni bihim, na kukosekana kuwadhania vibaya wao, kwamba kila mtu ukiwa unamdhania vibaya, we una tabia mbaya, ndo ukawa unawadhania wenzako vibaya. Dhunnu bil mu'minina khaira, Mtume amesema wadhanieni waumini kheri tupu. Lakini wakaful adha anhum, na kujizuia kutokana na kuwaudhi wao ni miongoni mwa tabia njema. Na kwa hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tahqiranna bil ma'rufi shay'a, usidharau kabisa kwa jambo la wema kitu chochote. Ukisikia hili jambo zuri lifanye, hata kama linahitaji gharama ya pesa, muda, lifanye. Walau an talqa akhaka biwajhin talqin, au kwa riwaya nyingine biwajhin taliqin, ingawa kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso wenye furaha pia ni wema, cheka cheka, furahi, basi usidharau wema huo, huenda ikawa ndio utakao kusababisha ufaulu wa kwenda peponi. Tumefahamiana eh? Imethibiti hadithi dhaifu, lakini ni hadithi. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaka, kufurahi kwenye uso wa ndugu yako Muislamu ni sehemu ya sadaka, unapata kheri. Tumefahamiana eh? Na vile vile imethibiti hadithi, falyumsika ani sharri fa innahu lahu sadaka, Na ajizuie mtu kutokana na shari, kwa sababu hiyo pia ni sehemu ya sadaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aljannatu li ahadikum aqrabu min shirakin alayhi wan naru mithlahu, pepo kwa mmoja wenu iko karibu kuliko hata ule ukanda wa kiatu kati ya kuachilia mguu na kugusa. Inatafuta sababu tu ingie, lakini wanaru mithlahu, na moto uko mfano huo huo. Kwa hiyo mtu asije akadharau jambo la wema. Msisitizo wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, kaa na watu kwa tabia nzuri. Kila mtu apende kukaa na wewe. Kama ni mtu wa kazini, basi watu waone msiba wewe kustahafu, kwa sababu ni mtu mzuri. Sio wafurahi kwamba alhamdulillah tushapumzika, balaa imeondoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma ya mu'tika rikabi atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.